Wewe ni governor. Kwa sababu ya nini? Tunanyanyaswa, vijana wananyanyaswa. Tunataka sisi pia tu enjoy benefits za Nairobi. Wengine washa enjoy, sisi pia tunataka Nairobi ikue yetu kama watu wa Jacaranda. Nairobi ikue yetu. Hatutaki kuona mambo ya tear gas hapa next time babu, kama we ni governor. Tunataka ukuwe governor wa Nairobi, sisi pia tu enjoy. Kama ni mbaya mbaya, enda uchukue Wiper. Ikishindikana, enda uchukue independent. Tukuweke kwa kiti. Tukishakuweka kwa kiti, sasa tunajua nini inaendelea. Sasa Babu Owino, nafikiri umenipata vizuri sana. Hebu declare hata leo. Wewe declare hata leo you are going to vie for governor. Ndio sisi pia tu enjoy kama watu wa Jacaranda. Jacaranda iko Embakasi East. Tutakuweka ukuwe governor hata kama ni tutakuweka namna gani. Hizo njia zote tutatumia ukuwe governor. Na hii shida tuweke huyu huyu afanye term moja. Yeye hiyo term anafanya ana serve interest ya national government. Sasa hii Sakaja ana serve interest ya national government kwa sababu amefinywa, ameshikwa shingo, haezi pumua. Unasikia Rigathi Gachagua kuna watu kama 300 wanataka waajiriwe county government ya Nairobi. William Samoei Ruto ako na watu kama 500 wanataka waajiriwe government ya Nairobi. Unasikia kuna CS wengine wanataka Governor Sakaja aajiri watu kutoka huko kwao, si watu wa Nairobi. Sasa hapa Nairobi tunataka Babu Owino kuwe governor, sisi tuendelee vizuri. Kama ni mbaya, gavana wote wasimame na independent party, waachiliwe, wasisumbuliwe na hii national government, kwa sababu national government anakusumbua kwa sababu yeye ndiye amekuweka hapo. Hiyo ndio kitu sahihi tunataka kutoa. La mwisho, mi ni president wa bunge la mwananchi Kenya nzima. Hao wengine wanaongea hao ni watapeli, wanapewa pesa, wanatumia jina la bunge vibaya. Anakuja kwako we mwanasiasa, anakuja kwako anataka 4 million alete kwa bunge, hiyo pesa inapotea kwa hewa. Sasa mi nawaambia wanasiasa wote, viongozi, watu wa diaspora, my friend, acheni kupeana pesa ovyo ovyo. Fuateni ile channel nzuri ya kupeana pesa ili wanabunge wote wafaidike. Kama unapeana pesa kwa bunge fulani, bunge iko hapa Jacaranda, bunge iko pale AA, bunge iko Machakos, bunge iko Mombasa. Hebu fuata channel nzuri, tafuta viongozi wa hizo bunge. Wacha kupeana pesa ati mtu amekuja na kudanganya, amekuja ametoka Jacaranda. Ametoka Jacaranda wapi? Fuata channel nzuri ndio wanabunge wote wafaidike. Hii kufuata channel mbaya, kupeana pesa ovyo ovyo, alafu kesho unasema ulipeana pesa kwa bunge la mwananchi Jacaranda na pesa haijafika. Kwa nini? Watapeli ndio wanakuja kwenu kuchukua pesa. Last time tulisikia 450 sijui nani amepewa 1 million, nani amepewa alete Jacaranda, pesa haifiki. Sasa mi naomba wanasiasa, viongozi wote, watu wa diaspora, hata kama we ni nani unataka kusaidia bunge, kuja kwa bunge. Kama shida ni kuja kwa bunge, tumia watu wa media. Watu wa media wanajua viongozi wa bunge, kila bunge. Tumia wana media wakupatie namba ama wakule, uite kiongozi moja ama kiongozi watatu wakuje wakuambie wanataka nini. Siku ya kupeana kitu ama pesa, kuja kwa bunge, acha kupeana pesa ovyo ovyo. Mtu mmoja ndiye anafaidika na hizo pesa pia amsaidii. Sasa hiyo ndio ombi langu hapa Jacaranda. Sasa hii tuko na matanga. Sasa naomba viongozi wote, hebu sukumeni kitu please, sukumeni kitu hapa Jacaranda. Kesho pia tuko na mega rambe, na hiyo mega rambe naomba viongozi wote wa Nairobi, hata kama si wa Nairobi, kujeni hapa mtusaidie, tuchange pesa tupeleke mtu wetu nyumbani. Nyumbani kwao ni Siaya baba. Gavana wa Siaya James Orengo, MP wa Siaya, MP wa nini? MP wa Ugunja anaitwa Opiyo Wandayi. Alafu MCA wa Sigomere, sijui jina lakini najua huko ni Sigomere. Na kuomba tunakuja hapo tarehe 12, tunakuomba tukikuja hapo Sisi sote watu wa Jacaranda tuko kwa mkononi mwenu. Sasa tafadhali toeni kitu, tukikuja hapo tukaribishe vizuri. Chakula ni yenu, tutakula juu ya Orengo, James Orengo, tutakula juu yako. Opiyo Wandayi, toa ng'ombe bwana, tukuje tukule huko. Sasa tunaomba tu kama nyinyi pia mnaweza toa gari kutoka hapa Nairobi, Opiyo Wandayi, James Orengo na huyo MCA wa Sigomere. Ebu pigeni simu mtoe gari tukuje huko watu wengi, alafu turudi. Asanteni sana.